Na uangalie vile sheria, usivunje sheria za barabara, maana hiyo ndio usalama wako.
Dunia nzima ikiendelea kuadhimisha wiki ya usalama barabarani iliyoanza hiyo jana duniani kote chini ya Umoja wa Mataifa, kauli kuu ikiwa ni Streets for Life. Wakenya wote kwa jumla wanatakiwa kuzingatia sheria zote za trafiki, ndiposa sote tuweze kuzuia maafa yanayotokea katika barabara zetu. Baadhi ya sheria za trafiki zinazofaa kuzingatiwa ni madereva kuendesha gari kwa kasi iliyopendekezwa, magari ya umma yasipitishe idadi ya abiria wanaopaswa kubeba, na abiria kujifunga mishipi wanapopanda magari.
Kila mmoja wetu anafaa kuwa ako awe mzima na akuwe alive.
Aidha, usalama katika barabara zetu unahusisha pia wanaotembea kwa miguu na baiskeli. Takwimu za Wizara ya Usalama Barabarani NTSA zikionyesha kuwa zaidi ya watu 1200 wanaotembea katika barabara zetu wakitumia miguu walifariki mwaka jana, hiyo Wakenya wakitakiwa kuwa waangalifu zaidi.
Mimi wakati huwa navuka barabara huwa naona left na right, alafu navuka barabara. Alafu saa zingine ukiona gari inakuja ama tuktuk, unainua mkono juu ili yule dere aone. Alafu sasa mimi nawahimiza madere wakati wanaingia sasa, kama ni barabara ya kuingia, kwa mfano kama ni roundabout, waweke zile indications ili watu wenye wanavuka kwa barabara waone gari kama inaingia ama inatoka.
Wahudumu wa magari ya umma aidha wanaelezea baadhi ya mikakati ambayo wao huweka ili kuhakikisha kuwa wanachunga maisha ya abiria wanaobeba na hata wapita njia wa kawaida.
Wale watu wanapewa kazi ya kubeba abiria wote tukue tumekuwa na qualification za kubeba abiria.
Wanaoendesha pikipiki wakilaumiwa na baadhi ya watu wakisema kuwa huwa hawazingatii usalama barabarani.
Watu ya motorbike nao wanafanya miscalculation. Unaweza pata mtu ya motorbike amefika kwa junction na badala by time asimame kwanza asubiri gari ipite, yeye anaona kwamba motorbike iko na mbio kuliko gari, anaingia kwa barabara.
Waendeshaji pikipiki aidha wanasisitiza kwamba wao hufuata sheria za trafiki barabarani ili kuchunga maisha yao na hata ya abiria wanaowabeba.
Usalama barabarani tunazingatia kwa kuvaa reflector, kufuata sheria za barabarani, kuangalia signboard, mali unaingia unatoa indicator.
Jambo la kwanza lazima uwe sober kwa hii kazi. Unajua, ikiwa akili yako umekunywa ka kitu, hautaelewa nini kinaendelea. Kwa hivyo nahakikisha ya kwamba niko sober 24/7, nihakikishe usalama wangu na usalama wa abiria niliyembeba.
Usalama barabarani unaanza na wewe na mimi, hivyo sote tukitakiwa kuwa makini na waangalifu zaidi tunapotumia barabara zetu.